A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul a'izza. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, tupo katika mwendelezo wa darasa zetu kama ilivyo kawaida. Shukran wa jazakumullahu khaira wale wote ambao wanafuatilia darasa hizi. Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi katika maisha yenu. Lakini wale ambao ikiwa wewe ni mara ya kwanza ndo kwanza unakutana na video zetu za chaneli yetu hii pendwa, basi usisahau ndugu yangu kuweza kusubscribe ili uendelee kupata zaidi mazuri zaidi katika chaneli yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam ndugu zangu, ninakuleteni hapa kwa wale wafanyabiashara, ichukueni hii na muifanyie kazi biidhnillahi tabaraka wa taala, mtaona matokeo yake. Unachotakiwa ikiwa wewe ni mfanyabiashara na unataka lau ayazal fulus tazid, ukitaka uongeze, yani kipato kiongezeke, biashara yako ikue, upate pesa, uuze zaidi, uwe unauza zaidi, wateja waje kwa wingi, basi fanya haya ninayokuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala, utapata faida na utaona maajabu. Unachotakiwa ndugu yangu katika imani, ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ukishafungua biashara yako, basi ile pesa ya kwanza ambayo utauza, mauzo ya kwanza kabisa utakayouza, kama wewe ni mfanyabiashara, biashara yoyote ile, lakini iwe ya halali, biashara yoyote ile iwe ya halali. Mauzo ya kwanza kabisa, yani yule mteja wa kwanza atakayekuja kununua, ikiwa ni dukani, ikiwa ni wapi, basi ile pesa yake ile ichukue, kisha ishike kwa mkono wako wa kulia. Ile pesa yake ishike namna hii kwa mkono wa kulia kama hivi nilivyofanya mie. Ishike ile pesa kama hivi, kisha soma aya ifuatayo, ipo katika surati Al-Mudaththir, aya nambari 12, surati Mudaththir. Somea katika kiganja chako, utasema waja'altu lahu malan mamduda, waja'altu lahu malan mamduda, waja'altu lahu malan mamduda. Utasoma mara 21. Wakati huo ile pesa ya mauzo ya kwanza kabisa, mteja wa kwanza alokuja kukununua, aliyenunua kitu kwako wewe katika duka lako, katika sehemu yoyote ile, ukishika namna hii, basi utasomea hiyo aya waja'altu lahu malan mamduda, waja'altu lahu malan mamduda mara 21. Kisha ukishamaliza hapo utasema dua hii fupi sana, utasema Allahumma rzuqni rizqan wasi'a, Allahumma rzuqni rizqan wasi'a. Utasema saba marati. Dua hii fupi sana, utasema Allahumma rzuqni rizqan wasi'a, Allahumma rzuqni rizqan wasi'a, Allahumma rzuqni rizqan wasi'a. Utasema mara saba. Kisha ndugu yangu katika iman, ile pesa ichukue iweke katika sehemu zile ambazo unaweka pesa zako biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha utaniambia ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mfanyabiashara ichukue hiyo. Kama una ndugu yako uweza kushare naye ili aweze kupata faida. Utaona namna biashara pale wateja watakuja kwa wingi biidhnillahi tabaraka wa taala. Kinachotakiwa uwe na nia na ikhlas, unafanya hivyo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira. Tusisahau kushare na wengine wapate faida. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.